Ni katika mwendelezo wa vikao kazi vya mkuu wa wilaya Mafia Aziza Ali Mangosongo, leo amekutana na waganga wa jadi wote wa wilaya Mafia kwa lengo la kusikiliza kero zao. Katika kikao hicho, Mangosongo amewataka waganga hao kuhakikisha wanatoa huduma zisizoleta chonganishi kwa wananchi na kushirikiana na serikali ili kuepuka migogoro isiyokuwa na ulazima. Sambamba na hayo, Mangosongo amewataka waganga hao kuhakikisha wanatoa matibabu yasiyoleta athari kwa afya za wananchi.
Tukishatambuana, baada ya kutambuana siku ya leo, tupeane miongozo na miiko. Lakini vile vile nyinyi kama mna changamoto, nataka mseme kwenye kikao hiki, tuna changamoto 1, 2, 3. Ehe. Lakini mwisho wa siku lazima shughuli ziende. Nyinyi mko kwenye jamii, mnahudumia jamii kwenye masuala ya kinini, kimila na desturi na utamaduni. Network zetu huku juu hazishiki, hazikamatani. Jamani tupo? Si mnanielewa ninavyosema? Kwa nini akifika kwa huyu anaambiwa wewe 1, 2, 3? Akifika kwa huyu anaambiwa wewe hivi hivi hivi. Sasa hiyo madhara yake nini? Inaita ramli chonganishi. Upo sawa eh? Unakuwa na ramli chonganishi. Pakishakuwa na ramli chonganishi, panakuwa na migogoro kwenye jamii, patakuwa na migogoro kwenye nini? Familia. Unamtajia mtu, bwana wewe kwa ugonjwa wako aliyekuroga nani? Fulani. Unamtajia kwa jina. Mule ndani kwenu mbale kuna mwanamke mmoja mule ndani mnene mweusi. Jamani, kuna mwanamke ambaye katika wanawake watatu, wanne, watano, kuna mwanamke ambaye sio mnene mweusi? Sasa ukimtajia hivyo anajua kwamba ni fulani kafanya nini? Hapa anakuwa na changamoto kubwa sana. Mwingine anaweza akasema asimtaje mwanamke mnene mweusi, akasema wewe si mmeolewa nyinyi, wewe una wake wenzako basi mke mwenzako kakuloga. Masharti magumu. Masharti magumu kwa mteja. Tunaona watu wanamahanika. Nikisema hivyo Makonde mnanisikia eh? Makonde tupo? Nikisema kumaanika si mnanielewa? Mnawapa watu masharti magumu, wanamahanika. Unamwambia mtu aende barabarani akaoge uchi. Hakikisha unaenda njia panda mchana uoge pale, wajua kali. Hivi kweli jamani? Mtatuambia. Mtatuambia. Hajamaanika we? Hajaonekana chizi pale barabarani? Kamtazama mtu mzima ukamwambia aende pale barabarani kwenye kona akaoge uchi pale. Mwambie kaoge uchi, mwambie kaoge. Maana yake kuoga nini? Mtu anayeoga anaoga huko avaa nguo? Lazima atapunguza zile nguo ambazo nini? Unazo. Kwa kuna masharti magumu magumu. Hatukatai hapo masharti. Sababu tunaenda kufagilia makaburi, tunaona mambo yanabadilika kwenye kaburi, ulivyoliacha sivyo ulivyolikuta. Lakini kunayo masharti ya kuoga barabarani.
Kamanda wa polisi wilaya Mafia naye amesisitiza katika suala la kulinda amani nchini.
Leo tarehe 10 Februari 2025, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mafia Mheshimiwa Aziza Mangosongo ameitisha mkutano kikao kifupi cha elimu na waganga wa tiba asilia. Lengo kubwa ni kuwekana sawa, waweze kujua mipaka yao ya huduma zao za uganga asili na yale makatazo ambayo sheria haitaki waende. Na kipindi tunachokwenda sasa pia kina uchaguzi mkuu. Maeneo mengine huwa yanaripotiwa kuwa na mambo kama hayo, kwa kudanganya watu na kuhatarisha amani kwa ujumla. Sisi Mafia tutapenda hivyo na tunafanya hivyo kwa ajili ya kutoa elimu waweze kujua majukumu yao. Ni tiba asili ambayo imeruhusiwa na serikali, lakini sharti wawepo wamesajiliwa, watambulike, wafanye kazi zao ambazo zimetambulika kwa mujibu wa sheria.
Lakini kikubwa zaidi hapa ni kupeana elimu kwamba wasiende katika yale masuala mapotofu kama ya upigaji ramli chonganishi ambazo zinaweza kuhatarisha amani kwenye jamii yetu ya Mafia.
Baadhi ya waganga wa jadi waliojitokeza kwenye kikao hicho wamempongeza Mangosongo kwa kujali uwepo wao na kukiri kuwa wapo baadhi ya waganga wanaoenda kinyume na sheria na watashirikiana na serikali kuwataja ili kuimarisha amani, ulinzi na usalama wa wilaya.
Na hatujawahi kumuona mkuu wa wilaya ambao anatuita leo, ndo mimi nakumbuka ndo leo. Kwa na kwanza nakupongeza uendelee na shughuli hii, na tuwe pamoja, utujumuishe waganga kama waganga na utupe masomo. Na kweli uganga inawezekana mimi nikawa ninashindwa, hii tabia ipo, lakini tujaribu kujadiliana, kusaidiana kwamba mimi nimefikia hapa, hapa pamenishinda, tufikie hapa. Naomba tena jambo jingine mheshimiwa, kama siku ya mitihani awepo japo mganga mmoja wa kienyeji pale, awepo katika mazingira wakati linapotokea awasaidie wanafunzi.
Hapo kwenye mapepo au
Kwa sababu inaweza likatokea akakuwepo mganga pale akamaliza mara moja, watoto wakaendelea kusoma.
Wa tiba asili mzee Mtunga Koa, ilikuwa tukimkuta mtu kama huyo tunanyamata, tunamleta ofisini, tunamuonya mara ya kwanza, mara ya pili, kama mara tatu tukimkuta, tuna sheria ya kumweka kitako, tukachukua vitu vyake vyote bila muhali, tukapiga petroli, tukachoma moto pale, mwenyewe anashuhudia, tunamwambia kama iko moyoni mwako katengeze vingine. Alafu tulikuwa na umoja uongozi, tunaamua leo tuende jimbo tukutane na waganga wa jimbo na kukaa kubadilishana mawazo na kukaa tunajenga mshikamano, upendo. Na kweli tukitoka hapo, lakini huwa tunakuwa na askari wetu ambaye ni mgambo. Mgambo tunao wawili, mgambo mganga tunayo waganga.
Mgambo mganga. Simameni niwaone.
Simama.
Sana kutoka walipofika mpaka sasa inawezekana uliwahi kudunia japo mara moja. Kuna mashehe wetu wale ambao wanakujaga hapa, wanaenda kuomba vibali vya kutoa mwadhara wa kidini, lakini mwisho wa siku baada ya hapo utakuta yanauzwa mafuta, dawa za tiba asili zinauzwa. Ukimuuliza hana kibali chochote ambacho kinachomfanya yeye auze dawa pale. Alafu huwa wana tabia moja, wakishauza dawa, wakisharomoko pale, wakifanya mambo yao, wakimaliza, wanatafuta chumba kikubwa tu ambacho kitatosheleza sasa wale wanaotoka pale, wanawapa maelekezo waende kule, na wakifika huko huko sasa ndio inapigwa hiyo milioni 5, 3, 60, 50 hivi. Mwisho wa siku akiona tayari washapata kile walichokusudia, huwa.
Hii ni Haswa TV na mimi ni Hadija Waziri.